Karibu mwana michezo, tuzungumze michezo, na hii ni Mpenja TV. Kama ambavyo kauli yetu ilivyo ni kwamba hapa sisi tunazungumza michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Ulven Trendy. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa kampuni bora kabisa ya kubashiri ambayo ni Leon Bet. Tembelea mkwanja wa anniversary hivi sasa ambapo ukishinda pesa Baraka Mpenja atakuongezea pesa. Kama ni 50,000, 50,000 nyingine itatoka kwa Baraka Mpenja. Tembelea promo code ya 444 ama 444. Tembelea pia tovuti ya www.leonbet.co.tz ili uwe miongoni mwa washindi ambao wanatemwa kwenye Leon Bet. Baada ya kupita muda mrefu wa exclusive na semaji kutoka Singida Black Stars, leo nimelibananisha kwenye engo zangu. Tutakwenda kujua mengi kutoka kwake. Masanza, uko vizuri?
Ah, nimepoa kabisa.
Umekubali kwamba nimekubananisha kwenye engo zangu?
Mpenja bwana, nyinyi mnakuaga mnanisoma kwenye rada. Semaji limepita huku tunaruka nalo. Kwa hiyo nakubali mmenibananisha.
Tumekubananisha na utabananika. Kwanza ujipange. Sababu na mengi yako hapa.
Mimi nimejifunza kitu kimoja safari hii. Kumbe daa bwana hamna joto, nategemea unafikia wapi.
Umefikia wapi? Ndio shida.
Mimi unategemea udaa huko wapi? Lakini daa hamna joto. Kama hapa hali shwari kabisa. Pepo mwanana, swimming pool pembeni hapa, mazingira safi kabisa, utulivu, hamna kelele, kama Singida tu.
Singida mna hela bwana.
Hamna sio ila connection.
Fika sehemu kama hizi kama huna mkwanja sio rahisi.
Sisi tunapendwa, tuna watu wanatupenda, ndo wanatupa hizi huduma, connection, lakini pia biashara. Sisi wafanya biashara. Fanya biashara kumkuta maeneo kama haya ni kawaida kabisa.
Karibu Dar es Salaam msemaji.
Ah, asante sana ise. Tumekaribia.
Kilichopelekea kutoka pale Arusha kuja hapa Dar es Salaam, hiko ndicho cha kwanza ambacho nakitaka kukifahamu.
Ya, ni kweli tulikuwa Arusha na tulitangaza tutakuwa na kambi pale ya kujiandaa na msimu 25-26. Kocha Miguel Gamondi na wachezaji wote tulikuwa nao pale. Bahati nzuri na mimi nilikuwepo. Nilipata fursa ya kukaa kambini ili nianze kujua wachezaji ambao tunawaleta mali kweli. Lazima niwaone ili
Kwa macho, ili hata kama ukija kutuhadithia una ukweli.
nije kuwazungumzia vizuri. Yes, yes. Kwa hiyo tumekaa Arusha kwa afu Ali alisema mimi nakaa Arusha sina ninachokijua, sijui ninachomsaidia Gamondi. Amuulize Gamondi msaada wangu tukiwa Arusha ulikuwa ni nini. Nimeplay part kubwa sana kumsaidia kocha kuweza kunavigate, kuwafahamu wachezaji wetu na kunavigate culture yetu ndani ya timu, kwa sababu ukiondoa na kuwa msemaji, mimi ni kiongozi ndani ya timu. Tena kiongozi mkubwa sana. Nimepanda cheo mama. Kwa hiyo kama kiongozi nilipewa jukumu la kuwepo kambini na kuhakikisha kwamba kocha anapata kupokelewa vizuri na kuelewa mazingira ya timu yetu. So tumekaa pale na tumemaliza, tumelazimika kusitisha kambi kwa sababu mpango wetu ulikuwa tukae pre-season nzima. Tumesitisha kambi kwa sababu kadha wa kadha. Moja ni mapendekezo ya kocha Miguel Gamondi. Alitamani tuwe na kambi ya mazingira tofauti, hali ya hewa tofauti. Na uzuri Tanzania tumebarikiwa, ukitaka joto unalipata, ukitaka baridi unalipata, ukitaka hali ya uvuguvugu unaipata. Kwa alitamani kuwe na mazingira tofauti, kwa hasa kwa wachezaji ambao ni wageni waweze kuzoea mazingira ya maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Ligi yetu inachezwa mikoa mbalimbali yenye hali ya hewa tofauti. Hilo la kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo ni ya msingi zaidi ni sababu ya kiufundi. Kocha alitamani kupata mechi za kirafiki. Lakini pale Arusha kila tunavyohangaika kuhangaika na mechi za kirafiki, tumecheza na katimu fulani pale Arusha ambao tunaambiwa ndo wanakaaminia pale, tumekapiga goli 22. Tukacheza na Mbuni juzi tumepiga goli 7. Sasa kocha akaona kama kuna timu tumefunga goli 22. Ukifika Arusha pale hizo habari wanazo. Mbuni nao ambao ni timu nyewe mnaifahamu, ipo championship, ni timu ngumu sana. Tumecheza nao tumefunga goli 7. Sasa na hii sio kujitamba, yani ni namna ambavyo ni ukweli.
Ni ukweli, ni
Sasa akaona haimpi ushindani mzuri. Ikatokea fursa ya michuano ya CECAFA. Tumepata mwaliko wa kushiriki michuano ya kombe la Kagame Cup ambayo msimu huu itafanyikia hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 2 mwezi Septemba. Kocha akapendekeza kama timu tushiriki michuano hii kwa sababu ya kuzidi kuwaona wachezaji wake na kupata zile mechi ambazo zitapima vizuri wachezaji, tough games, Na pamoja na heshima ambayo tuko nayo kwa mashindano haya, lakini kwa kocha yeye anayatazama kama sehemu ya kumalizia pre-season yake. Kwa hiyo tutaenda kwenye mechi, lakini sisi ambao tunatamani ushindi, tunatamani tupate makombe. Lakini kwa upande wa wenzetu wa technical, wao wanatamani ikiwezekana hata tupoteze poteze waweze kujua wapi kurekebisha. Lakini sisi tunaenda kwenye mashindano tukiheshimu mashindano haya. Kocha ataangalia cha kwake na sisi kama uongozi tutasupport kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa michuano hii.
Sawa, pengine tutarajie mechi kubwa ya kirafiki mkiwa hapa Dar es Salaam.
Ya sasa sijaongea bado na kocha kujua programu yake kabla ya kwenda kwenye mashindano ya CECAFA itakuwaje, kama tutakuwa na friendly games. Lakini ambacho nakifahamu so far tumefika Dar es Salaam, tumepumzika na tumeanza program za mazoezi hii leo. So yeye atajua kama atapanga ratiba ya kupata friendly kabla tujaenda kwenye mashindano, tutafahamu na nitawafahamisha, lakini sidhani kwa sababu hayo mashindano yenyewe tunaenda kama mazoezi, kama ni friendly games kwetu. Kwa hiyo sijui yeye kama atatamani kupata mechi hapa katikati, tutafahamu kulingana na ratiba yake itakavyokuwa.
Sawa,
Bado uko serious sana.
uko serious lakini tunaelewana. Ilibidi ifanyike Singida Big Day pale Arusha, lakini ikaja taarifa kwamba imekuwa cancelled kutokana na sababu mbalimbali.
Yeah.
Tuambie hapa kwa kina kilichopelekea Big Day isiwepo kwa watu wa Arusha pale ni kitu gani mpaka hivi sasa?
Swali zuri sana. Ni kweli tulitangaza msimu huu kitaifa tutaadhimisha sikukuu ya Big Day pale jijini Arusha tarehe 6 mwezi wa 9. Ndio tarehe ambayo tulitangaza rasmi. Wakati tunaendelea na maandalizi ndio ikatokea hii hoja ya kocha ya kutaka tushiriki CECAFA. Sasa tukaangalia ratiba imebana sana na tunategemea nadhani tarehe 19 tutaanza ligi kuu, mechi za ligi kuu mwezi huu wa 9. Kwa tulivyoangalia ratiba ya mwezi wa 9 wote tukagundua haitupi nafasi. CECAFA inaanza tarehe 2. Big Day tulitangaza tarehe 6 Arusha. Hiyo tarehe 2 yenyewe bado hatujajua mechi zitapangwa lini na lini. Naweza tukacheza tarehe 2, tarehe 5, tarehe ngapi. Kwa hiyo ukiangalia Dar es Salaam, Arusha, eti tuje tucheze CECAFA, alafu pale Arusha tufanye tena Big Day tarehe 6, tuliona ratiba inatubana na ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwa hiyo tumelazimika kuahirisha kutokana na ufinyu wa ratiba hiyo, na mwezi wa 9 tutakuwa busy sana Singida Black Stars. Kwa sababu kumbuka mwezi wa 9 pia tunashiriki CAF. Kwa mechi ya kwanza tunacheza mwezi wa 9. Tutacheza na Rwanda, tutakuwa ugenini. Kwa lazima tuondoke mapema kutoka Tanzania kwenda nchini Rwanda kwa ajili ya maandalizi na ni mechi muhimu kwetu. So hayo yote tunaamini mashabiki wetu ambao wengine hawakupata fursa ya kuelewa kwa nini tumeahirisha, nadhani sasa watakuwa wamepata jibu kwamba hata katika hali ya kawaida mtu anaweza kaelewa kwamba kwa ratiba hiyo ilikuwa ni ngumu kufanya tamasha letu pale Arusha. Lakini nikuambie ukweli, mimi nimetoka Arusha. Hamasa, shauku na hamu ya wana Arusha ilikuwa iko juu sana.
Ya kuiona Singida pale ikicheza.
Yaani ya kuiona Singida ikicheza, ikifanya tamasha kubwa la Singida Big Day. Kwa sababu kwetu sisi ni kama sikukuu. Latifa, nikuambie ukweli, mimi na uzoefu wa matamasha ya Singida Big Day. Kuna watu wameoana kwa kukutana kwenye Singida Big Day.
Acha bwana.
Wamepata wenza wa kudumu wa maisha. Sasa hivi tuna vitoto vina miaka 2, lakini chimbuko lake ni Singida Big Day.
Singida Big Day.
Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kwa wana Arusha pia. Pengine watu wangepata wenza wao kwenye tamasha hilo. Pengine watu yaani ukiachana na mambo ya burudani, familia zingepatikana pale.
Yaani familia zingepatikana
Lakini biashara pia ingefanyika kwa sababu ni tukio ambalo huwa linafanyika kwa ukubwa sana. Kwa hiyo najua namna ambavyo wana Arusha wameumia. Ulikuwa ni mtoko kabisa kwa Arusha pale. Lakini yote kwa yote ni kwa nia njema, tunafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba tunawatengenezea timu nzuri mashabiki wetu popote pale walipo, iwe Arusha, iwe Karatu, iwe Dodoma, iwe popote, kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu nzuri waendelee kuifurahia. Ila very sorry Arusha, next time tutaangalia, kwa sababu sisi lengo letu Singida Big Day, licha ya kwamba ina asili ya Singida kama nyumbani, lakini tumeanza kuwaza kuiadhimisha kitaifa kila, yaani kama Mei Mosi. Mei Mosi kuna kipindi utaikuta iko Dar es Salaam, kuna kipindi utaikuta iko wapi.
Dodoma, Mwanza.
Tunahudumia watu wa maeneo mbalimbali, kwa sababu tuna watu ambao wanatusupport kutoka mikoa mingi. Ndio ilikuwa vision yetu na tulitaka tuanze na Arusha. Lakini haikuwa, imekuwa bahati mbaya pia kutokana na dharura kule nyumbani kama tulivyoeleza, viwanja haviko sawa, vinafanywa maboresho. Kwa hiyo kwa bahati mbaya haikuwa riziki mwaka huu kufanya Big Day.
Sawa. Shughuli ya Big Day ni siku maalum kwa ajili ya kwenda kutambulisha jezi, nyota wapya. Hivi vitu vitakwenda kufanyika kwa namna gani msimu huu?
Ya, swali muhimu ambalo watu sasa hivi wanajiuliza na nimekuwa nikiona hata wengine wakiniuliza moja kwa moja kwamba sasa mmesema Big Day haitakuwepo, na sio kama tumesogeza mbele, mwaka huu hatutafanya kabisa. Sasa swali ni kwamba mlisema hamtambulishi wachezaji wapya kwa sababu mnataka mwatambulishe kwenye siku ya Big Day, haipo, inakuwaje? Si ndio swali? Ni kweli tuna wajibu wa kutambulisha wachezaji wetu, na kwa sababu Big Day haipo, lazima tuwe na platform nyingine ya kutambulisha wachezaji wetu. Tungeweza kufanya kama wengine wanavyofanya. Tuna wachezaji wetu tumeshawapiga picha, tumeshawarekodi wote hawa, tumeshatengeneza kila kitu, tuna video, tuna picha, kila kitu kipo tayari. Tungeweza kutumia mitandao ya kijamii kutambulisha saa 6 usiku usilale chuma, sijui saa ngapi hicho, tungeweza kufanya hivyo, na tunaheshimu wanaofanya hivi, kila mtu ana utaratibu wake, lakini bado sisi tunataka tutengeneze upekee wa namna ya kutambulisha wachezaji wetu, ubunifu wa kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo hiyo shauku tunaomba iendelee hivyo hivyo. Sisi tunaendelea na mipango yetu, tukishakamilisha kile tunachokitaka tutawaambia tunawatambulishaje. Lakini mpaka sasa mpango uliopo ni kuwatambulisha wachezaji wetu kupitia michuano ya CECAFA. Yaani mipango ambayo tuko nayo. Kama tutatokea idea nyingine nzuri zaidi tutasema, lakini mpaka sasa hivi. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza tunaheshimu sana CECAFA. Ni michuano mikubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni michuano yenye historia nzuri na sisi. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anatamani kuona usajili wa Singida Black Stars, baada ya kusikia tetesi za kila aina, wachezaji wengi kutajwa tajwa kuhusishwa na timu yetu, ukweli wake kwa uhakika zaidi ni kwenye CECAFA. Pale ndo tutaweka kila kitu hadharani, kwa maana wachezaji watashuka dimbani, wataonekana na mtu atapata fursa ya kujua, kumbe huyu ni kweli, kumbe huyu, kumbe yule sio. Usipomuona mchezaji CECAFA siku hiyo, basi uangalie majukwaani kama hayupo kwenye first level. Ukimkosa uwanjani hayupo Singida Black Stars. Kwa hiyo ni fursa pia kwa mashabiki ambao wako Dar es Salaam. Mechi za CECAFA zinapotangazwa, ukiona Singida Black Stars inacheza tarehe fulani, kuanzia tarehe 2 pale Septemba, hakikisha unafika uwanjani. Na nyinyi wanahabari, exclusive yenu, mimi hata siku hiyo nitaruhusu wachezaji mfanye nao interview wote, mpate fursa ya kuwashuhudia kwa mara ya kwanza. Naamini kutokana na namna ambavyo michuano hii mikubwa inatazamwa na mataifa haya yanayotuzunguka, itakuwa ni tamasha kubwa zaidi kuliko hata pengine Big Day ambayo lingeweza kufika. Kupitia CECAFA tunaamini inaweza kuwa ni platform nzuri zaidi ya kutambulisha wachezaji wetu.
Sawa, na unaweza ukatupatia idadi labda nyota mmoja, wawili, watatu ndio ambao wapya ndani ya kikosi cha klabu ya Simba.
Idadi, okay, wachezaji wa kigeni ambao tumekamilisha usajili wanaweza kufika watano. Kwa haraka haraka watano. Kumbuka tumeuza wachezaji, kumbuka kuna wachezaji tumewatoa bure, kwa hiyo lazima tu replace.
Wachezaji mmewatoa?
Kuna wachezaji kama watano tumewaongeza wapya kwenye kikosi cha Singida Black Stars, hawa ni wa kigeni, lakini pia kuna wachezaji wazawa ambao wengine walikuwa wanatumika kwa mkopo, viwango vyao vikaimarika na tathmini ya kiufundi ilivyofanyika ikasema hawa tunawahitaji kwa sababu ya michuano mikubwa ambayo tunashiriki, waje kuongeza nguvu. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao tuliwatoa kwa mkopo kuhudumia timu nyingine, kuboresha viwango vyao, na sasa wamerejea Singida Black Stars. Ila kuna ambao hawakuwahi kuwepo Singida, tumefanikiwa kupata saini zao.
Sawa, semaji, mimi nadhani na maneno mengi. Kuna hili haya kwenye usajili kwa sababu tetesi zipo mara zote mjini. Naenda moja kwa moja.
Sema nimekaa kibosi.
Wewe si boss pia. Kaa vizuri, hapa ndo kwenye ile kona ambayo nilikuwa ninaizungumzia. Semaji, kuna tetesi nyingi sana zikiwahusisha Singida kwamba mnawachukua wengine wakitoka Singida. Tumeona Frank Asike ametambulishwa hivi karibuni kwenye klabu ya Yanga. Mmekuwa mkihusishwa sana na nyota Khalid Aucho. Pengine utuambie ni miongoni mwa surprise ambazo tutakwenda kuziona pale kwenye michuano ya CECAFA.
Moja ya jambo ambalo mimi linanifurahisha sana ni pale tunapoona tunahusishwa na wachezaji wazuri. Wachezaji
Wazuri.
anacheka nini huyu?
Mimi nimefurahi, mchezaji mzuri unamzungumzia.
Sawa. Moja ya mambo ambayo yanatufurahisha Singida Black Stars ni pale ambapo tunaona wachezaji wazuri wanahusishwa na timu yetu. Tunajivunia kwa sababu ukitazama aina ya wachezaji ambao wanahusishwa, umemtaja Khalid Aucho peke yake, lakini sisi tumeshahusishwa na Jonas Mkude, tumeshahusishwa na Valentin Nouma, si ndio? Tumeshahusishwa na Leonel Ateba, tumeshahusishwa na Kennedy Musonda, mpaka baadaye akaja akatambulishwa wapi, sijui Uarabuni huko, sijui Iraq. Tafsiri yake kwetu ni kwamba watu wanatuamini na wanaamini wachezaji wazuri wanatakiwa kucheza Singida Black Stars. Kwanza kabla sijajibu swali lako, sisi hilo linatupa raha sana, especially mimi.
Kuhusishwa na Khalid Aucho.
Yaani unakaa unasikia bwana, Aucho Singida, kuna raha sana unaipata.
Yaani vile namna ambavyo tunaimba kwamba yeye Aucho anakwenda Singida.
Mimi nasikia raha kwa sababu hakuna asiyefahamu ubora wa mchezaji kama Khalid Aucho. Ni mchezaji ambaye ukiwa naye ndani ya timu una amani ya moyo. Pale katikati anaweka ukuta kutoka pembe ya mwisho mpaka pembe ya mwisho. Anazunguka namna hii, anaweka mkato pale, hakuna mtu kupita. Sasa imagine kama Singida inatajwa kuhusika na Aucho, kuna Aucho, kuna Damaro, kuna Morris Chuku, kuna Khalid Habibu Gego, kuna Mkude. Kama wanahusishwa na Singida, maanake watu wanakutengenezea defensive nzuri sana pale katikati. Lakini ukweli wa taarifa hiyo ama uongo wa taarifa hiyo tutafahamu siku ambayo wachezaji wetu wataonekana hadharani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watu waendelee kukaa na shauku hivyo hivyo. Wapo wachezaji ambacho naweza kusema, wapo wachezaji ambao wanahusishwa na timu yetu, ni kweli tumemalizana nao na wapo kwenye program zetu, wamesha ripoti. Lakini wapo wachezaji ambao wanahusishwa na Singida Black Stars, si kweli, ni maneno ya mitandaoni ambayo hata sisi tunayaona na tunasema sawa, tunayaacha kama yalivyo. Kwa ukweli na uongo, mbivu na mbichi zitafahamika hivi karibuni pale ambapo tutaanza kuwaonesha wachezaji wetu hadharani. Na nimetoa kodi. Kodi ni CECAFA. Kodi ya utambulisho wa Singida Black Stars ni CECAFA. Kwa hiyo watu waje kwenye michuano ya CECAFA.
Kuanzia tarehe 2
Yes, kuanzia tarehe 2 Septemba hapa hapa Dar es Salaam. Watu watawaona tu. Wasiwe na haraka.
tutakwenda kuwaona hao ambao wanatajwa kina Khalid Aucho, Kude.
Wanaotajwa tajwa ambao kama wapo kweli, watu watawaona kwa sababu huwezi kuficha wachezaji.
Lakini mimi nawaza, lakini kwa nini wawe wanatajwa na Singida wasihusishwe na klabu nyingine?
Si kama nilivyokuambia Latifa, wachezaji ambao wanatajwa na Singida, watu wanaiamini Singida kwa sababu tumesha prove sisi ni miongoni mwa timu ambazo katika timu chache hizi top 3, top 4, tena top 3, top hii ya 4 achana naye, katika timu kubwa ambazo zinahusishwa na wachezaji wazuri, na Singida Black Stars pia tumo. Kwa hiyo haishangazi kuona kwamba watu wanatuhusisha kwa sababu wakiangalia msimu uliopita, sisi wachezaji wetu wote ambao tumesajili msimu uliopita, wote wote, hakuna mchezaji ambaye hatujawahi kupata ofa yake. Imetuia tu ile kukaza mpaka wengine unaona wameendelea kuba. Hawa kina Damaro hawa. Hawa wakina Gego hawa, wakina sema Edmund kashaondoka. Wengi wachezaji wetu, kila mchezaji wetu tutapata ofa, kama sio Simba inatoka Yanga, kama sio Yanga Azam, kama sio Azam, we mpaka Pamba Jiji wamekuja kubisha hodi wakitaka huduma ya wachezaji wetu. Tafsiri yake ni kwamba kila mtu anaona tuna jicho zuri la usajili. Na ndio maana kuna siku nilikaa nikatafakari, nikasema hivi timu za Tanzania zimeshaigeuza Singida Black Stars, wametuona sisi kama mawakala wao sasa. Yaani wao sasa hivi itafikia kipindi timu hazitaenda sokoni kusajili. Zitakuwa zinavizia Singida imeshasajili.
Hakuona
Afu sasa wanakuja pale bwana tuuzieni huyu, kwa sababu wanajua tuna uwezo mzuri wa kufanya scouting na kusajili wachezaji wazuri.
wananyakua wazuri. Ulinipa habari za kiungo ambaye alileta kidogo maringo kwa namna moja au nyingine, mkaachana naye mkamchukua.
Hivi nilisema kiungo au nilisema tu mchezaji?
Wewe uliniambia kiungo bwana. Semaje? Uliniambia kwamba Gamondi alipofika hapa nchini tu alisema bwana, mimi namtaka huyu, lakini yeye alileta maringo sio hapa na pale. Pengine mmemrejesha kutokana na hayo maringo, mmeamua kuachana naye.
Yaani uiringie Singida Black Stars alafu tukurudishe tena. Yule mchezaji sikumbuki kama nilisema ni kiungo. Hivi ni kiungo yule?
Kiungo bana. Kiungo.
Yule mchezaji yule niliyemtaja ni kweli katika wachezaji ambao walikuwa na bahati
Na kuhitajiwa na Singida.
ya kuhitajiwa na Singida mwanzoni kabisa, dirisha tu lilipofunguliwa pale, kwa sababu sisi tumemalizana na Gamondi kabla dirisha halijafunguliwa. Lakini moja ya wachezaji ambao walitajwa wa kwanza ni huyo mchezaji. Na sisi bila hiana, kocha anamtaka huyu, tukafanya mawasiliano. Bahati nzuri huko timu ambayo alikuwepo alikuwa ameshamaliza mkataba na wakataka kumuongeza mwingine. Tukamwambia subiri kwanza, Gamondi anakuhitaji. Tukakaa naye mezani, tukazungumza, tukakubaliana kila kitu, tukampa mkataba.
Timu tumemaliza kumpa mkataba, timu iko zake Arusha, imeanza program. Gamondi ameshafika. Yeye hajafika. Yaani imagine Gamondi ametoka alikotoka, kaja Tanzania, kaenda Arusha. Yeye yupo tu mjini hapa. Tunampigia simu. Bwana, program ya pre-season inaanza tarehe 1, unatakiwa uwepo kambini. Sawa, nitakuja. Baadaye unajua hapa natakiwa sijui ni kuna sijui anajenga, sijui anafanyaje. Yaani mapozi mapozi, kuna watu. Tukamwambia bwana, muda unaenda. Saini basi huo mkataba tumalize, tunataka tuendelee na taratibu za kiofisi. Anaingilia kulia, anatokea kushoto. Anaingilia kulia, anatokea kushoto. Tukasema kwani ana kitu gani special cha kuiringia Singida Black Stars? Singida Black Stars ambayo kila mchezaji sasa hivi anatamani kuiona Singida, kuingia ndani ya Singida Black Stars, kwa sababu anajua akiingia Singida Black Stars hatoki mikono mitupu. Anaweza akacheza msimu mmoja, msimu wa pili akaenda zake Wydad Casablanca. Tukasema huyu kwa sababu anaturingia, acha tumuoneshe kwamba sisi sio timu sasa hivi ya kuringiwa tena. Tukarudi sokoni, tukaangalia mwingine. Akaja mchezaji mwingine kwenye vichwa vya viongozi, tukazungumza na kocha. Sisi kama viongozi tumeona mbadala wa yule mchezaji ambao ulimpendekeza ni huyu hapa. Tunaomba umtazame na utuambie kama tunaweza kumchukua tukaachana na yule. Kocha akapitia profile, uzuri anamfahamu. Anamfahamu. Akasema tukimpata huyu tutakuwa tumepata mchezaji bora zaidi kuliko hata yule ambaye nilimpendekeza mimi. Tukamwambia uko tayari tuongee naye? Akasema ruksa. Tukamtafuta mchezaji, kidogo alianza kukataa kataa kwa sababu alikuwa na ofa sehemu nyingine nje ya nchi, na kuna kauli aliitoa akasema ile kauli sasa ndio akasema ile kauli nitakuja kuiwekaje kwa Watanzania wanielewe, kwa sababu nilishasema kwamba Tukamwambia hiyo tuachie sisi, idara ya habari ipo.
Basi umemaliza.
Sawa sawa. Kukata story hii kwa ufupi, yule mchezaji wa pili ambaye tulimuapproach very professional, akasema mkataba uko wapi? Akachukua mkataba, tumekubaliana hiki, turekebishe hiki, turekebishe hiki, tukarekebisha. Tumempatia mkataba asubuhi saa 4, saa 11 mkataba umerudi. Kesho yake amefika Arusha. Na ni mchezaji bora zaidi kuliko hata yule ambaye tulimfuata mwanzo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kuna wakati unapoletewa riski, unapoletewa nafasi ya kazi, usijiulize mara mbili. Baada ya kumaliza kumsajili huyu ambaye ni professional na ambaye amenyooka, simu zikaanza.
Nirudi.
Naomba nije, naomba nije, naomba nije, naomba nije. Tukamwambia sisi tumeshamaliza upande wako tena hatuwezi kuendelea. Tumeshapata mbadala, wewe unaweza tukakuombea kila la heri. Ni mchezaji mzuri, lakini maskini ya Mungu hakujua kwamba sisi tunafanya maamuzi ya haraka sana pale ambapo tunahitaji jambo letu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuonana naye katika mazingira mengine, lakini ndani ya timu yetu hana nafasi. Mwingine tulimpelekea ofa.
Slow motion.
Tulivyompelekea ofa
Mzee wa
akakataa. Akataja kiasi anachokitaka yeye na wakala wake. Tukamwambia hichi kiasi ni kikubwa. Tunajua wewe ni mchezaji mzuri. Tunajua utatusaidia. Lakini hichi kiwango kwa sasa, ingekuwa ile miaka mitatu minne iliyopita kweli, lakini kwa sasa sisi tunataka tunufaike na experience yako angalau kwa msimu huu mmoja tuone, kwa sababu una experience na tunaenda kimataifa.
Hatuwezi.
Hapana, mimi unajua Tukamwambia basi sawa, tumeshindwa sisi. Tukaingia sokoni tukachukua mbadala wake. Amerudi anataka ile ofa yetu hata tukiikata nusu tukampa, yuko tayari. Tukamwambia umechelewa. Na hiyo ndo Singida Black Stars.
Mzee wa
Slow motion.
slow motion.
Wa mwisho yupo mchezaji, lakini huyu nitamwongelea kwa heshima kwa sababu ni mchezaji ambaye tunampenda sana. Ni mwanafamilia mwenzetu. Timu imeanza kambi Arusha. Ana mkataba na timu. Tukamwambia mbona hauripoti? Mimi siwezi kuja mpaka uongee na wakala wangu. Wakala wako tena? Tunaongea naye kitu gani? Kuna mambo yote tunataka tuyaweke sawa, tupitie vipengele kwa sababu mimi ndo mimi nina mchango mkubwa wa kuipeleka hii timu kimataifa. Wewe. Kwa hiyo mimi nataka tukae turekebishe vitu vya mkataba. Tukasema sawa, tukamheshimu. Tukampigia wakala wake. Wakala wake tulivyompigia akasema wachezaji wangu sio huyo tu. Wachezaji wangu wote ndo wameipeleka timu top 4. Yaani wewe wachezaji wako ndo wamepeleka timu top 4. Kwa wachezaji wengine wote walikuwa wanafanya nini uwanjani?
Uongozi ulikuwa unafanya nini kwenye kuhakikisha kwamba timu inakaa vizuri, inasafiri vizuri, inaishi mazingira mazuri? Sisi tulitazama ile kama tusi na dharau. Tulichokifanya, kwanza wachezaji wake wote tumewaondoa kwenye timu. Sisi hatuna uvumilivu hata kidogo na mtu ambaye anaitusi project yetu, ambaye anadhani yeye ni mkubwa kuliko project, kuliko timu. Kwa wachezaji wake wote tuliwaweka pembeni, kasoro huyu mmoja ambaye ana heshima na heshima yake ndio imemfikisha hapa alipo. Huyo ni anasomea upasta sasa hivi. Hizi ni kodi tu leo.
Kodi nzito.
Katika hao alikuwa na wachezaji wanne ndani ya timu yetu. Wawili tumewatoa kwenda timu nyingine. Mwingine kwa mkopo, mwingine tumemtoa bure somewhere. Hao wawili waliobaki katika hao wanne, mmoja amebaki na tuko naye mpaka hapa kambini tuko naye. Ila huyu mmoja ndio maana nikasema nitamuongelea kwa heshima licha ya ubora wake. Tumesema sasa wewe kwenye timu yetu hauna tena nafasi kwa sasa, lakini si mchezaji wetu, hatutakuacha. Tumempeleka chuo cha mafunzo
Akapata ufundi kidogo.
akapate ufundi na uzoefu wa mazingira tofauti na Singida, aelewe ligi yetu ilivyo, aelewe anapokuwa Singida yupo favored kiasi gani, kwamba hii project ni kubwa kuliko anavyoitazama, kwa sababu tuliwahi kufanya hivyo kwa mchezaji mmoja anaitwa Morris Chuku. Kuna kipindi alituletea ustaa, tena huyu ni mchezaji wetu pendwa, hii namuongelea kama story ya by the way. Alitusumbua kidogo, tukampeleka chuo cha mafunzo pale Tabora. Miezi 6 ilitosha kumweka sawa na kujua value ya Singida. Kwa alivyorudi Singida sasa hivi kiwango chake kimeongezeka maradufu. Kwa hiyo huyu mwingine tena, hii taarifa ikija kutoka watu watashtuka kweli kweli. Tumempeleka chuo cha mafunzo pale Morogoro. Kakae pale mashambani, tunaamini ataisaidia sana ile timu.
Mtibwa Sugar.
Akakae pale akaisaidia ile timu, atakachopitia pale tunaamini kitamuongezea kitu na atakuja kuwa msaada mkubwa sana wa timu yetu hapo baadaye. Na yasema haya kwa sababu najua kuna wachezaji watatazama. Unapoajiriwa sehemu lazima uiheshimu hiyo ofisi, kwa sababu mpaka imekupa nafasi, wapo watu wengi ambao wana uwezo pengine hata kuliko wewe, au pengine ni sawa na wanatamani hiyo nafasi. Ukiipata itumikie kwa heshima, heshimu logo ambao unaivaa hapa. Huo ndio ujumbe ambao tunataka tuutoe kwa wachezaji wetu. Lakini alhamdulillah wachezaji wetu wengi zaidi ya 90% wana nidhamu, wanaheshimu project, na ndio maana wameifikisha timu hapa ilipofika.
Kodi tatu hizo wile ndugu yangu zichukue hizo. Na kodi ya kwanza alisusa mkataba mwenzake saa 4, saa 11 akaujibu, alafu mzee wa slow motion. Mpaka slow motion nimeelewa sana hapa kushinda kote huko. Jezi umeziona? Masanza, timu mbalimbali zimeendelea na uzinduzi wa jezi. Tutegemee kwamba jezi za Singida zitakuwa bora kuliko hizi.
Kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kila mtu atasema jezi zetu sisi ndio noma, lakini watakaojua jezi nzuri ni wale ambao tunaenda kuwauzia sokoni. Lakini ukiniuliza nikitoa fair comment, fair kabisa, nimeona jezi za Azam kali sana sana, mpaka kuna mbili ambazo Azam nani Zaka amenipa kama zawadi. Ile ya pundamilia, siku nilikuwa na safari yangu ya mbugani lazima nivae ile. Nzuri, naipenda. Nimeona jezi za Young Africans nzuri, to be honest ni nzuri. Kuna ile nyeusi safi kabisa. Nimeona jezi za pre-season za Simba. Kama pre-season ni nzuri vile, naamini hata za ligi zitakuwa nzuri. Kwa hiyo kuna somo zuri ambalo tunapeana kila msimu, kila timu inaboresha eneo la jezi. Singida Black Stars tutawaachia watu waseme, sisi hatutasema. Tutakachokifanya tutazitambulisha, watu wataziona, kisha wao ndo watasema, na watakaovaa watakuja kutoa ushuhuda.
Asante sana Masanza.
Pamoja sana.
Tumeongea sana leo.
Beti imezima.
Bado niko
Karibu sana.
Mwanamichezo, nilikuwa nikizungumza michezo hapa na tumezungumza kwa urefu mambo mbalimbali haswa kwenye usajili pale, kuhailishwa kwa siku ya Big Day, lakini pia kuelekea kwa uzinduzi wa jezi za Singida Black Stars kuelekea msimu wa 2025-26. Mimi naitwa Latifa Nafi, niko hapa nikizungumza na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Nyuma ya kamera hapo ni Olivin Treni, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Hakikisheni sasa mnatumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builders kwa ajili ya kulinda ukuta wenu ama ukuta wako usiweze kupata fungus na kuvimba vimba na kutoa ule muonekano mzuri wa ukuta, bila kusahau kushushia na GSM Lemon Pop kutoka kampuni bora kabisa ya vinywaji ya GSM Beverage.